Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Siku ya leo ni siku maalum kabisa ambayo ni siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii nimeona nikuletee historia yake kwa ufupi ambayo imeanzia mwaka 2015 tangu amekuwa pendekezo kubwa la hayati Rais John Pombe Magufuli. Mnamo mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli, mara baada ya mapambano makali ndani ya CCM uliompa ushindi wa kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo mbele ya ujumbe wa mkutano mkuu, alimpendekeza Rais Samia kuwa mgombea mwenza wake, na hatimaye baada ya uchaguzi Samia Suluhu Hassan aliweka historia nyingine ya kupanda katika siasa za Tanzania kwa chama chake kupata ushindi kwenye uchaguzi huo mkuu ulioweka Samia katika historia nyingine ya kuwa msaidizi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya makamu wa rais. Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, wakati huo akiomba ridhaa ndani ya chama chake ili apeperushe tena bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo, kwa mara nyingine alimpendekeza Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wake, ambapo ushindi wa chama chake ulilinda historia ya Mama Samia. Mnamo Machi 18 mwaka 2021, Samia Suluhu Hassan alipotangaza kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, hapa alisema.
Wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Na baada ya hapo akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mwanamke wa kwanza kabisa hapa Tanzania. Na hapa akawa na hili la kusema kwa wale ambao walikuwa na beza kuhusiana na uongozi ambao watakuwa wanaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, na kusema hivi.
Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Hata hivyo, baada ya kuweza kufanya mazishi ya hayati John Pombe Magufuli, Rais Samia aliingia mzigoni kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya kazi Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha anaipeperusha vyema bendera ya CCM. Anakwenda kuwa rais wa sita baada ya Julius Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Pombe Magufuli, ambapo anakwenda kushika nafasi hiyo ya juu kabisa ya kiutawala na kuongoza baada ya kukidhi matakwa ya katiba ya Tanzania. Huyu ndio Samia Suluhu Hassan mwenye hatima ya ukimya kutoka kufanya kazi kama karani na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mwanamke, rais shupavu na rais mwenye maono makubwa. Heri ya kuzaliwa kwako Rais Samia Suluhu Hassan. Hakika tunajivunia kwako kuwa mwanamke wa kwanza kuliongoza taifa hili. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ameshafika hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ukataji wa keki. Nafikiri hapa Anwar, sogea.
Nakuomba sasa Sheha usogee karibu
Anwar, sogea.
Naam.
hapa, lakini
Sawa.
pamoja na George Joshua
Ambao wameandaliwa.
Wametujulisha kwamba wameandaliwa watoto
Atakata jioni.
vile vile na Asha naomba msogee hapa karibu.
wawili kwa ajili ya kukata keki, mmoja kutoka bara lakini pia mmoja kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huku kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Asha Ahmed, Sabrina, George Joshua pamoja na Sheha Mtata, naomba msogee karibu ili utaratibu wetu uende vizuri. Naomba msogee
Naam, keki ni nzuri na ukiangalia keki yenyewe na ni keki yenyewe pia ukiangalia.
Wale birthday girls and boys.
Kwa hiyo tumwachie, naam, tumwachie hapo.
Birthday girls and boys. Aiman nakata na we jioni. Tunguu.
Mheshimiwa Rais, tutahesabu kutoka moja mpaka tatu, na baada ya hapo tutakata keki hiyo ili siku yako ya kuzaliwa.
Hatujui kuimba, kwani tunaweza tukaimba hapa sawa sawa. Wakati keki inakatwa. Sogea tu hapa tuimbe. Aha.
Moja, mbili, tatu. Naomba tupige kofi kwa wingi.
Asante.
Mheshimiwa DJ kidogo, DJ.
Laini hiyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao hapa ambao tutaomba Mheshimiwa walishe keki kwa sababu hili jambo lifana kweli kweli. Kwanza tutaanza na Sabrina Sud ambaye bila shaka yuko pembeni yako hapo, na nafikiri anayesubiria subiria hapo, mdomo ukiwa umetafuta chakula kweli kweli.
Sabrina na we kama mimi 27.
Na wewe unasema Mheshimiwa Rais ujitahidi ili baadaye ufikie kama alipofika yeye, bila shaka kama hivyo.
Alipofika Sabrina
Na George pengine ujitahidi ufike kama Afrika makamu wa kwanza.
Bismillah. Mungu akupe maisha marefu yenye afya na nguvu.
Ikiwa hao ni vijana wa Green Sun wanalinda jina na wanaendeleza jina.
Aya.
George, karibu na wewe sasa.
Aya, Mungu akupe maisha marefu.
Hongera sana George.
Asante.
Sheha wa Shehia ya Mwana, naomba usogee karibu na Sheha pale. Karibu sana.
Ngoja nimelifanya tonge kubwa. Hongera bwana Shehe.
Hongera sana Mheshimiwa.
Miti muilinde hii. Ni msitu mkubwa huu, kwa hiyo muulinde.
Sasa Mheshimiwa Rais.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.